Anaondoka Elie Mpanzu Kibisawala. Mpanzu na boli, Mpanzu na katin, Elie Mpanzu anapiga chenga, mwamuzi asemaje? Ni mkwaju wa penalty. Moto unawaka kwa wachezaji wa Dodoma Jiji. Ali Mnyupe amefunika mkwaju wa penalty, Elie Mpanzu amelala chini. Mashabiki wa Simba wanatabasamu na kushangilia wakiamini penalty ni nusu goli. Wakati huo wachezaji wa Simba wapo kwenye utulivu. Wachezaji wa Dodoma Jiji hawaridhishwi na uamuzi wa referee, na ameshashika kadi yake ya njano, anamuonesha Salimini Idi Hoza. Hoza anamfuata, amehamaki kweli kweli, ameshamuru mkwaju wa penalty. Wakati huo Mpanzu naye anamfuata kwamba tazama kwenye kitabu chako. Alijaribu kuingia kwenye nafasi, Gadiel Mike akajaribu kuondosha. Ukitazama mambo jinsi yalivyokwenda, wachezaji wa Dodoma Jiji hawaridhiki. Wakati wa Mgore naye anashangaa, kadi ya njano kwa Mgore, Daniel Mgore. Bila shaka mwamuzi anasema alihusika kumnyima nafasi Mpanzu ya kufunga. Kadi nne za njano zimeshatoka kwa Dodoma Jiji. Mwenye mali ni Clatous Chota Chama, Triple C atapiga yeye. Mpaka sasa hivi ameshafunga magoli 8 na assist 1. Kumrazi. Assist 6, magoli 8. Pasi 6 za magoli na magoli 8. Amehusika kwenye magoli 14. Kama atafunga goli hili litakuwa ni goli la 9 kwake, akihusika katika magoli 15 Simba walimsajili wakati wa dirisha dogo. Ni mkwaju wa penalty, yuko pale Mwamba Lusaka Triple C. Huu ni wakati wa Chama sasa kujiamulia mambo. Uwanja wote umetulia. Tazama jukwaa ambalo liko karibu na goli lile ambalo Mgore yuko pale. Wanajiandaa kushangilia. Mgore na anajiandaa kuokoa. Ni Mwamba Lusaka Triple C, the brain maestro Clatous Chota Chama Triple C. Simba mabegani. Tazama hii. Chama! Nafasi nyingine, Mpanzu anapiga somersault. Wow, just wow, kibisa wala. Elie Mpanzu amekwenda kuokoa fedheha ya Mwamba Lusaka ambaye amepoteza mkwaju wa penalty. Wanakana kupiga mshale wenye sumu kali kwa Dodoma Jiji. Walima zabibu hawa kutoka Idodomia wanachapa msumari na Simba Sports Club wanachinja jukwani, wanyama kwenye furaha. Simba Sports Club 1. Dan Mgore amemnyima nafasi Mwamba Lusaka baada ya kucheza mkwaju wa penalty. Ule mpira wa pili umemkuta Elie Mpanzu Kibisawala akamaliza mashine hii. Tazama katika incident ya penalty, mwamuzi alisema Dan Mgore hakucheza mpira, Chama akapiga akakosa, goalkeeper ka save. Second ball, Mpanzu kama anaua nyoka. Ukiangalia mwili wa umbu mdogo sana, amepiga kwa nyundo. Dunia ina huruma. Elie Mpanzu anascore bao kwa Simba Sports Club. Sasa ni kama anaituliza pressure ya mchezo. Somersault 2-1. Wow, just wow. Huu ni Kibisawala.